Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch na kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Maana pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji la 28 ndani ya upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wameshamaliza kila kitu, wamebakisha alama tatu tu muhimu ili kuweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa mara nyingine ya 28, huku akiweza kumwacha mpinzani wake Simba kwa alama zaidi ya 13 ambazo wanapishana mpaka sasa hivi. Sasa unafahamu kwamba leo hii Young African pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wako pale jijini Mwanza, mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup hatua ya nusu fainali, ambapo wameweza kukutana na mchezo umepigwa majira ya saa 9:30, ukiweza kushuhudia Young African akiendeleza umakini wake mzuri kabisa kwenye mchezo, ukiweza kushuhudia bao 1-0 ikiweza kupatikana, huku mkwaju mzito kabisa wa Faisal Mtoto ukiweza kuwagaragaza wekundu wa Msimbazi na kuwaacha hoi na kuweza kuwaondosha kwenye mashindano ya kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup, katika hatua hiyo ya nusu fainali ya mchezo huo. Sasa unafahamu kuhusiana na tambo za Bwana Haji Sunday Manara. Hapa nazungumzia afisa habari wa klabu ya Young African na afisa habari wa zamani wa klabu ya Simba, ameweza kufunguka baada ya dakika 90 za mchezo huo wa nusu fainali ya kibabe kabisa ambayo imeweza kusimamisha anazungumzia nchi na Afrika kwa muda dakika 90 kushuhudia mchezo huo. Sasa nukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara, anasema kwamba mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ulikuwa safi, mwamuzi Arajiga ameweza kubalance mchezo, mchezo hauna makosa hata moja. Sitegemei kuweza kusikia popote wala mtu yoyote akiweza kulalamika kuhusiana na waamuzi. Waamuzi wameweza kujitahidi vilivyo kuweza kubalance mchezo huu. Ukweli ni kwamba Yanga msimu huu hatuna jambo dogo, hatuna jambo la kubabaisha, hatuna jambo la kuweza kutufanya tushindwe kuchukua vikombe vyote vilivyosalia ndani ya upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Ligi kuu tumeshaweza kulichukua kombe hilo kwa sababu bado alama tatu tu na hakuna timu ambayo inaweza katufikia kwa level ambayo tuko nayo. Lakini kwenye mchezo huu wa leo nasema kwamba Simba wamekuwa ni dhaifu. Mimi nilikuwa ni Simba lakini nimeweza kuondoka, navyoiona Simba inakoelekea inaelekea kubaya. Unaona bana, akaweza kuongeza kusema kwamba ukweli ni kwamba hili kombe la FA tunakwenda kulichukua sisi. Tunasubiri mshindi kati ya Azam dhidi ya Coastal Union atueleze tunapaswa kuweza kulitangaza kombe letu wapi. Kumbuka Yanga akitoka hapa baada ya mchezo huu wa nusu fainali, mchezo unaofuata utakuwa ni mchezo dhidi ya Coastal Union, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara ambao atacheza dhidi ya Coastal Union kwenye mchezo wa ligi kuu ili kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Itampasa aweze kushinda mchezo huo dhidi ya Coastal. Kwa hiyo endapo Coastal akiweza kufanikiwa kuweza kumfunga Azam, basi atakwenda kukutana na Yanga kwa mara nyingine tena. Lakini kama Yanga akiweza ama Azam akiweza kumfunga Coastal, basi Azam mwenyewe atakutana tena na Yanga kwa mara nyingine. Kumbuka Yanga na Azam mara ya mwisho walikutana ilikuwa ni bao 2-0, ukiweza kushuhudia Mayele pia aliweza kuingia kambani. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.